Hiyo mimi ni ng'ombe kiasi gani? Ndugu yangu, kwa hii bunge niko na watu wawili ambao nasasimama niende naye kwenye mahakama, ambao wamenunua watoto wao shilingi 10,000, 8,000. Wewe uko wapi? Then unaambia mtu ambaye hajazalisha bibi ananiambia Ruto 10. My friend, are you mad? Mwanamke wako bibi yako anajifungua kwenye public hospital. Then unaambiwa bila 8,000 hautoki na bibi kwenye hospitali.
Na ni bibi yako.
Then wewe ng'ombe unaniambia Ruto 10. Utumia akili ndugu yangu. Wewe unanipigia story ya Wakikuyu. Huyu Kikuyu anasaa kwa kwenye private hospital. Wewe ng'ombe maskini unasaa public. Na wewe ndio bado unatumia 8,000. Nataka niwachanue. Mimi ni Mjaluo. But Mkikuyu zaidi ya asilimia 80, 80% wanasoma private. Wako na pesa.
Ni ukweli.
Fanya utafiti wako kuja hapa. Oria zaidi ya 90% Oria wanasoma private na wanaenda public, wanaenda private hospital. Wewe ng'ombe uko wapi?
Kisii.
Bwana, mimi kama Mkenya sina chuki na William Ruto, but yale anafanya haifai kutendeka ndani ya taifa letu la Kenya. Then wewe unaniambia Ruto 10 kwa sababu unanunuliwa kama malaya. Public tunakuona vile unanunuliwa kama malaya. Then unatuambia Ruto 10 kwa sababu umenunuliwa kama malaya Koinange.
Hey. Hey.
Nonsense. My friend. Angalia mama yako Shago. Wacha kuniangalia. Waangalia mama yako Shago. Je, akienda public hospital kuna dawa?
Mbunge. Makofi kwa mbunge.
Je, ndugu yako ambao kwa sababu wewe uliacha shule kwa sababu shule ilikushinda, bangi ilikuwa mingi, ukaacha shule. Wewe na mimi ambao tuliacha shule, je, mandugu zetu wanaweza afford mambo ya masomo serikali ya William Ruto? Kama itaweza, mimi sina shida, nitachagua William Ruto. But kama William Ruto ametampa na mambo ya education, my friend, aruke juu, anunue Natembeya, anunue Uhuru, anunue Raila na watu wake, Ruto anaenda nyumbani. My friend, mimi ndio maskini naumia.
Asante gani? Huyu jamaa anaongea vizuri.
Tuache mambo ya kudanganyana. Tuache mambo ya kudanganya ndugu zangu. Mimi sina chuki na jamii na ninasema hata mimi nani aseme siwezi sema Mkalenjin mbaya. Ruto ndio mbaya kwa sababu Mkalenjin anaumia nami naumia. Mkalenjin amekosa basari namna mimi nakosa basari. Mkalenjin amekosa maji namna mimi Mjaluo nimekosa maji. Mkikuyu amekosa zile madawa namna Mkamba amekosa.
Kanga ngata.
Namna Mluya amekosa ndio Mpwani amekosa.
Jaluo.
But Ruto kama William Ruto na marafiki zake Wajaluo wachache na marafiki zake Wakalenjin wachache na marafiki zake wachache wa Kikuyu na marafiki zake wachache wa Luya na Wakamba na Wakisii na Waswahili ndio wananyonya damu yetu. Then wewe ng'ombe maskini unaenda kukula mboga kama sungura, unaniambia Ruto kumi bila break.
Unanyonya na Hey! Hey! Hey!
My friend,
Masomo.
unaenda kukula mboga kama sungura, kama mbuzi, unaniambia Ruto 10 bila break.
Ukweli kabisa, ukweli kabisa.
Ndugu zangu, the only problem yenye tuko nayo ni hao vigogo. Ndugu zangu, hao vigogo ndio anatukula.
Hadi ambii
Hao vigogo. Kwa sababu mimi kibinafsi, na ninasema na ninarudia, my friend, mimi niliapa na nikasema ya kwamba kuna siku nitasimama nianze kutukana Raila Odinga, hakuna siku nitasimama nianze kutukana Kalonzo Musyoka, hakuna siku nitasimama nianze kutukana sijui nani.
hata
My friend, hiyo sio biashara yangu. Kazi ambayo ninalo kama kijana ni kufungua macho ya wananchi wajue kwa nini wanarauka asubuhi kwenda kupanga foleni kupiga kura, kupanga foleni.